Wakazi wa kijiji cha Mburusa kilichopo kata ya Napacho wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara wanalazimika kuyazuia maji ya vijito yanayotembea yatuame ili yasipotee kwa lengo la kuyatumia kwa matumizi ya nyumbani wakati wa kiangazi. Wakazi wa kijiji hicho wanakabiliwa na kero ya maji na hawana chanzo kingine cha maji. Wanasema wamefanya hivyo ili kujikomboa na safari ya kutembea umbali mrefu kuyafuata maji kwenye milima licha ya kuwa hayatoshelezi mahitaji.
Tunapata shida sana kwa maji, tunatoka mbali huko tunafuata maji, achelewe kukauka, yaani tunapata shida sana ya maji, yaani hapo kwa hali ngumu sana, tunafuatilia huko karibu milimani huko maji, yaani hapa yote yanakauka.
Tatizo la maji, kwa kweli tumepata matatizo sana ya maji miaka ya nyuma iliyopita. Tulikuwa tunaenda kuchota maji maili zaidi ya maili 5. Kwa hiyo tulipoanza huu mradi wa TASAF tunashukuru sana, ila ninachozidi kusisitiza tunaomba kwamba huu mradi wa maji ili bwawa wafanye mipango serikali watuongezee ili bwawa liwe kubwa lizidi kutulea miaka mingine inayofuata.
Yaani maji kwa kweli tunavyoyatumia ni mabaya mno, na tukiyatumia maji haya yaliyokuwa machafu, maradhi tunayapata mengi. Kwanza ukizingatia UTI ndio imeshaenea huku kwetu Mburusa kwa kila mtoto wakubwa. Kwa hiyo tunateseka sana kuhusu maji.
Tatizo hasa kipindi cha upotevu wa maji hasa ni kuanzia ni mwezi wa nane. Mwezi wa nane kusema kweli maji yanaanza kutitia.
Kwa hali ya maji hapa kwetu ni shida sana, kwa sababu inaonekana maji kwa mwezi wa sita au wa saba mwanzoni ndio inakuwa afadhali kama hivyo, ila ikifika mwezi wa nane, wa tisa, wa kumi maji yanakauka kabisa, na inatoka kabisa hadi tunaenda mbali na maeneo ya nyumbani, tunakuta hadi milimani tunaenda kutafuta maji.
Kufuatia ubunifu huo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amewapongeza wakati alipokuwa akiangalia mradi wa uchimbaji wa visima vinavyochimbwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF.
Kwa shida ya maji na kazi mliyoifanya pale, kwa kweli mnahitaji pongezi nyingi, hongereni sana. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri pamoja na mkurugenzi kwa kuweka hatua kuhakikisha kwamba maji yale yanawekwa dawa ili nyinyi muwe salama. Hilo nalo nalipongeza sana, wamejiongeza. Mimi nimekuja kuona juhudi hizi, nimekuja kufuatilia taarifa hizi ninazo. Naambiwa kila siku katika vijiji mnafanya moja, mnafanya mbili. Kwa hiyo napita kuweza kuona kile ninachoambiwa na wataalamu kwamba kinafanyika, kweli kimefanyika, na kwa kweli kwa hapa nimekuta kimefanyika. Tena kimefanyika kwa ubunifu mkubwa sana. Wataalamu wetu na wananchi wa kijiji hiki wakiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti, mmefanya kazi ambayo kwa kweli inahitaji pongezi kubwa.
Katika kuhakikisha wananchi hao wanaondokana na kero ya maji, serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF umechimba visima vitatu ndani ya kijiji hicho.
Chanzo hasa cha mradi huu ni walengwa wenyewe, waliona katika kijiji hiki kuna shida ya maji, wakaona tu tuende kwenye sehemu ambako maji yanapotea tuyatenge ili tupate kuweza kuyatumia kwa muda mrefu na baada ya kuyawekea dawa. Ndio hasa chanzo cha mradi huu. Kwa maana ya tenga maji hili haliwezi kumudu mahitaji ya mwaka mzima. Kuna visima vingine tumevitengeneza vitatu viko kule kijijini ambavyo pia vinatumika ku.